Ana wiki moja tu
Ndio.
aende leba. Sasa kaniomba sana, maana hana mwangalizi, hana mdada pale nyumbani. Kaniomba mimi kama dada yake nikamsimamie mpaka pale atapojifungua.
Lakini kwenda kumsimamia wewe, si ni bora yeye akaja huku nyumbani?
Hapana, mjamzito yule na magari tena kweli? Mme wangu, unataka ile mimba itoke? Sitambua mimi na yeye tumeua.
Ah, lakini mke wangu, najua safari safari sio nzuri na zenyewe. Kuna muda inatakiwa tuwe pamoja, tupange mikakati za maisha, lakini hiyo safari safari, na unajua bado tuko na pilika mimi na kakako, si unafahamu hilo? Kono unaona kabisa ni vizuri wewe kwenda kule.
Sichelewi kurudi, sichelewi kurudi. Yani akijifungua tu akakaa sawa, mimi narudi mme wangu. Tunajua mimi ninavyokupenda mme wangu, hmm?
Kwa hiyo nataki
Lakini mimi niruhusu tu niende mme wangu, nikirudi tunaenda kwa Kisiki.
ndio.
Halafu sasa navyoondoka nikute unalifanyia kazi hilo swala la kwenda kwa Kisiki, kwa sababu yule Kisiki namjua vizuri, hatuwezi tukaenda hivi hivi, hatuna chochote. Yani akishaona hela tu akili yake yote,
Inahamia kwenye pesa.
unadhani ataongea tena ujinga? Kwanza atakuona wewe kama malaika vile kwa muda mfupi.
Kwa hiyo ratiba yako ilikuwa uondoke lini mke wangu?
Oh, kesho kutwa, kwa sababu kanipigia simu nikaona sio vyema mimi nijichukulie maamuzi bila kukushirikisha wewe, maana hata kumjibu sijamjibu, nimemwambia tukata simu nitakujulisha. Haya sawa. Haya, mimi nimo ndani kwa mume wangu.
Ah, poa poa.
Okay, sawa.
Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Dada wa bando kawa tegemeo kwenye familia. Dada wa ba kawashangaza watu kwenye hii dunia. Oh, dada wa ba.
Mambo beautiful.
Salama.
Unajua wewe ni mzuri. Alafu mimi sitaki makona kona.
Kwa hiyo
Wanasemaga hivi mficha nanili mficha uchi hazai. Mimi siwezi nikakuficha.
hem, niambie hicho ambacho hutaki kunificha.
Mimi ndi moyo langu hili limekudondokea wewe.
Limenidondokea liokote.
Hamna, simaanishi hivyo.
We Grace, mbona siletewi chenchi yangu? Au unataka nikaukie hapa sasa?
Chenchi gani unayozungumzia?
Nimempa pesa yangu ili kwamba akate pesa yake anirudishie chenji yangu, lakini kakaa huko tu anafanya pilika zake, mimi kanigandisha hapa muda wote. Huo ndo nini sasa tunafanyiana?
Umempa shilingi 10,000 ndio. Lakini kwenye hiyo 10,000 nilikuwa nakudai shilingi ngapi? Uliondoka na deni la shilingi 3,000. Na leo umetumia shilingi 3,000. Jumla inakuwa 6,000. Kwenye 10,000 yako, hiyo 4,000 iliyobaki ndo riba yangu.
Kwani kunidai ni sababu? Kunidai sio tatizo. Mimi muda wote unajua kabisa hapa narejesha pesa, kwa sababu mimi ni mteja wako muda mrefu. Nakula hapa narejesha pesa.
Naomba nisikilize. Pesa yangu uliyoenda nayo shilingi 3,000. Na leo uliotumia 3,000. Jumla imefika 6,000. Hiyo 4,000 iliyobaki ndo riba. Pesa ina mwezi mzima, afu unasema unarejesha pesa. Mwezi mzima hela ya kazi. We baba wewe, jishikilie.
Lakini we mama una matatizo gani? Yaani kuna muda kuwa na ubinadamu basi. Unajua pesa ni mapito, hazikupeleki popote. Sasa wewe utakapotaka kunidhulumu mpaka hiyo shilingi 4,000 itakusaidia kitu gani?
Wewe hujanielewa tu. Yaani wanasemaga I love you. Wewe.
Yaani unamaanisha wewe unanipenda mimi?
Hey, wanasemaga hivyo.
Kabisa? Yaani umekaa mwenyewe umejifikiria uje unitongoze mimi? Mimi naendana na wewe?
Mimi sikutongozi, yaani mimi nakwambia tu ukweli. Alafu mimi nashindwa tu kukuelewa wewe. Mimi siku ile nikakuona kwa lile limjamaa. Lile limjamaa hamna kitu, limeshindana na mke wake. Oh.
Kwa hiyo wewe ndo una kitu?
Mimi nina mang'ombe kijijini hivi, mang'ombe.
Kwani mimi nimekuambia nina shida na ng'ombe zako?
Wewe nikubalie tu.
Sasa wewe sikia nikwambie. Kama una cha maana cha kuniambia hapa, tena iwe mwanzo na mwisho. Unaponiona barabarani napita, kunisimamisha, kuniambia huo ujinga wako.
Mimi nakupenda wewe.
Mimi sikupendi wala sikuhitaji. Na tena kama siku nyingine utanisimamisha hapa bila kazi maalum wewe, Iwe mwanzo na mwisho. Nadhani umenielewa.
We mlembo. Cutie. Wewe. Mlembo. Yaani mimi sijui wananifanyia nini. Dirasia likanikataa likaenda kwa dio. Sasa hivi naye huyu naye nakwambiaje, mimi nitakutafuta tu wewe.
Sikiliza nikwambie, alafu ujue mimi huwa ni mtu mbaya mno. Mimi ni mtu mbaya pale tu inapotokea nikataka kumuonyesha mtu makucha yangu. Sasa usitake tufike huko. Sasa we kama umeamua kukata hiyo nyingine, kata, alafu hiyo shilingi 4,000 yangu nirudishie.
Kwa hakuna change kurudi hapa wala bibi yake na change. Na hisi tumemalizana. Kwa tusisumbuane, naomba uondoke. Naona kama unaniharibia kazi.
Kazi wapi wewe? Kazi wapi? Kuna watu wana kazi, acha dharau wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu ambacho mimi nakitaka, naomba uniletee tu 4,000 yangu mimi niondoke. Wewe bwana, mambo gani watatu kutufanyiane mchana huu wewe? Yaani mimi kuja kula tu hapa unifanye bana kija kazi. Kuna siku nitafika hapa sasa uniambie kuosha masufuria. Naomba pesa yangu, acha dharau. Nikwambie kitu mamdogo, mimi chaga changanyikiwa, mimi nina fujo nikwambie. Mimi nina fujo. Sasa usitake nikuoneshe upande wangu wa pili. Naomba 4,000 yangu niondoke. Hiyo nyingine we kata, kama nikukata kata, ila naomba tu 4,000 yangu niletee niondoke. Usitake kunivuruga nikwambie kitu. Mimi ni mbaya nakwambia. Hebu leta 4,000 yangu mimi niondoke bwana.
4,000 sikupi, na hiyo hela nimefidia siku uliokaa na hela yangu. Hiyo ni riba baba, hapo upo.
Wewe unafidiaje pesa alafu wewe? Hivi vitu tushaviona na watu wengi wewe. Usijikute kwamba wewe umetoka mbinguni bwana.
Dada, habari yako?
Salama kwema.
Ah, salama. Nipo nauza maji hapa.
Dada, dada, maji haya.
Shemeji kacharuka, anavodai mewe mnasumbua. Hataki ushemeji wa kishenzi, yuko tayari atakwapanga taua. Anavompeleka mumewe shemeji huyo, lafu mtani changu doa shemeji huyo, taki ndugu wa mwanaume shemeji huyo, ni hasara ndugu kaoa shemeji huyo. Angekuwa mke wangu mie ngembadilisha kwa magimbi. Shule alosomea ni hatari, kafanya mewe mkimbizi.